Pale juu. Kuja kesho tuko pale na utakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mhubiri mwingine ako njiani.
Ndio.
Anasema anakuja kuchapa power pale kanisani. Hata kama walikuroga, hatuna sarakazi nyingi, mambo mauchana.
Amen. Ndio.
Na Yesu ataenda kutenda.
Ndio. Amen.
Haijalishi ni nani alikufanya ukwame.
Ndio.
Wengine walikwamishwa.
Ndio.
Unapoenda kule ushago unakuta matingatinga nyingine na gari zingine zile za zamani hazina starter. Sio kwa zikimaliza kazi jioni zinalalishwa kwa mteremko ili asubuhi isukumwe.
Ndio.
Ndiposa ipase kuenda.
Ndio.
Wewe mtu alikukwamisha na una starter.
Ndio.
Starter niko nayo na ni Yesu.
Amen.
Starter niko nayo na ni Yesu.
Amen.
Basi kwa heshima ya Mungu aliye juu, nataka niimbe wimbo mmoja wa kuabudu.
Ndio. Ndio.
Na yule ambaye amesikia nimezungumza hii neno si yangu.
Ndio.
Hii neno ni ya Mungu na watu ni wa Mungu na sisi ni wa Mungu. Unasema unahitaji maombi.
Ndio.
Sina power ya kutengeneza miujiza.
Ndio.
Lakini Yesu wangu anaweza akatenda.
Katika jina la Yesu.
Kama mimi nilipata kazi baada ya kuzunguka miaka 7 na nikaoa, nikasomesha, hivi karibuni wanaenda university.
Ndio. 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 Ndio.
Hata wewe unaweza kutoboa.
Ndio.
Waliokuambia hautatoboa utatoboa.
Ndio.
Waliokuambia utakwama hautakwama.
Ndio.
Utapasua kama Land Rover na utapanda milima.
Yes. Ndio.
Watu wengine waliimba CD zao zina upenyo. Hapa zinasikika kana kwamba si CD. Njoo kwa hii king'ang'aa, mambo itaenda kuwa mazuri. Na Yesu ataenda kutenda katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nimetaka kuimba wimbo mmoja wa kuabudu. Wimbo mmoja tu wa kuabudu. Wimbo mmoja tu wa kuabudu nita.
Kama uko hapo na unasikia katika moyo wako wakati mchungaji.
Alafu katika jina la Yesu.
Yes.
Nataka tu niimbe hii wimbo. Hakuna mambo, watu wako hapa. Unajua siku moja Yesu aliambia watu, unajua ukienda nyumbani usimamisha vyombo. Ukienda nyumbani matatizo ni yako mwenyewe. Mimi sina matatizo, Yesu wangu alishaniondolea.
Yes. Aha.
Jirani akilala vizuri, wewe utalala ukinyongwa.
Ndio.
Wengine wakiamuka wakienda kazi, wewe utabaki kuchekelewa kwa ploti.
Ndio.
Maana wamama wengine wako na mishenee kama nini, wanashinda wakikusengenya hapo.
Ah.
Saa zile unakula sukuma mfululizo na wao wanakula samaki leo, kesho nyama, chapati, na wewe ubadilishi diet. Maana bwana yako anafanya kazi ndogo, ina produce mshahara ndogo, anafanya kazi kama wewe. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sisi kwa kiwanja sasa tunaabudu Mungu. Wacha mambo ya nini wala nini wala nini nini. Kila mtu ameumbwa na Mungu na kila mtu ni wa Mungu. Nataka tuimbie huyo Mungu tu, na wale ambao wanazungumza pale, kama hauna kitu cha kufanya, njia ndio hiyo uende, na nyingine ndio hiyo uende, na nyingine ndio. Na sisi ambao tunahitaji Mungu, maana hata mimi nahitaji Mungu, maana crusade ile nyingine nataka kuja, nataka nisimamishe truck kubwa, Yesu aonekane. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Hiyo microphone itengenezewe. Ngoja, kuna kitu hapa nataka kusema. Kuna kitu nataka kusema. Mnaweza kuona sisi hatuhitaji Mungu, bado sisi tunahitaji Mungu. Tunataka siku nyingine tukiweka crusade, hata kukianza kunyesha, watu wote wakuwe ndani ya hema ili Mungu akapate kuwahudumia. Na kwa sababu saa hii hatuna hema, jana tulinyeshewa na tukaenda. Kwa hivyo hata mimi nahitaji Mungu. Sasa wewe, mimi Mungu yule ninahitaji anatakana tena muujiza mkubwa sana.
Yes.
Sasa wewe muujiza wako mdogo njoo utasuluhishwa na mambo itakuwa mazuri.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo ninapoimba hii wimbo, ninapoimba hii wimbo pole pole tu, vyombo ziwekwe sauti ya chini kabisa kabisa, maana Roho wa Mungu ataenda kutembea.
Yes.
Kilio kinaenda kufutwa, machozi inaenda kufutwa, walio laaniwa Mungu anaenda kufanya jambo nzuri na mambo itaenda kuwa mazuri.
Yes. Yes.
Naimba hii wimbo tu, na wale wanajua wanaweza kunibaki kwa sauti ile ninapenda, wachukue tu microphone na kutoka pale Yesu ataenda kujidhihirisha.
Yes.
Nitaita yule anahitaji maombi, yule hahitaji maombi, wewe unaona umetosheleka na kukaa kwa nyumba moja. Siku moja ninataka ikiisha miaka 2, nataka miaka 2 ikiisha, miaka 2 ikiisha utoke hapa kijiji. Kijiji si pabaya, hata sisi hapa ndio tunakaa, na sisemi ni pabaya, sisemi wale wanakaa hapa wamechanganyikiwa akili. Sisi hatujachanganyikiwa akili, tunataka tuanzie hapa